Katika Student Connect ndani ya baraza langu, jina naitwa Mubrania Official, na leo niko katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na niko na wanafunzi ambao tutakuwa tunazungumzia mada nzima ya AI, namna gani wanaifahamu AI na ni zipi hasara za wanafunzi ambao ni wasomi ambao tunawategemea kwamba walete matokeo katika nchi ya Tanzania au dunia kwa ujumla, namna gani wana athirika na AI, namna gani AI inakuwa ina faida kwa upande wao na kwa nchi kwa ujumla. Brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaenda kama nani?
Naenda kama Saitoti Molele.
Ah, umeenda mbona kama Kinyamwezi sana?
Ah, hamna, kawaida kawaida kawaida.
Okay, madam, mambo vipi?
Safi za kwako.
Unaenda kama nani?
Naitwa Genevieve Jeremiah Kisusi.
Wow, mbona jina zuri sana. Nani alikupa jina hili?
My dad.
Okay. Tunataka leo tuzungumzie swala zima la AI, ikimaanisha kwamba artificial intelligence. Namna gani mnavyoweza kuifahamu na nini faida zake na nini hasara zake. Tuanze kwako brother, kwa upande wako hebu tupe utondozi kuhusiana na AI.
AI yani artificial intelligence au kama wengi wanafahamu kama akili bandia. Yani ni mfumo ambao umetengenezwa, yani umefundishwa kufanya vitu ambavyo kikawaida vingefanywa na binadamu. Mfano AI ambayo itakusaidia kutengeneza poster, AI ambayo itakuwa inakusaidia wewe kujibu emails, hiyo ndo AI. Yeah.
Na vipi madam, kwa upande wako ni mtumiaji mzuri wa AI?
Kinda. So, yani haste haste, sio sana.
Na pengine labda tufahamu sasa kwa undani kidogo. Ya, tumesema kwamba inaweza kusaidia kutengeneza poster, kujibu email tofauti tofauti, na kwa upande wako Mr. Saitoti, wewe una uelewa gani katika kuifahamu hii AI kiundani sana ili tupate taarifa kutoka, kwa sababu wewe ni msomi pia.
AI inakuja na faida nyingi. Kwa uelewa wangu na utafiti, AI inakuja na faida nyingi ambayo itaweza kutusaidia kurahisisha kazi, cha kwanza. Kwa mfano, kazi ambazo mara nyingi zingefanywa na watu wengi, AI inakusaidia kufanya na watu wachache. Japokuwa pia AI kwa sasa hivi tuseme ni swala ambalo watu wanachukulia ni swala la kawaida sana, lakini tunapoelekea AI litakuja kuwa ni jambo la kutisha sana. Kwa sababu kazi zetu ambazo tunazifanya sisi, si ndio? Productions zinazotengenezwa zinatumika kufundishia zile AI. Miziki ambayo ipo inatumika kufundisha zile AI ili ziweze kutengeneza mabiti. Kwa hiyo ina faida kwa sababu inaweza kaja kutusaidia kurahisisha kazi.
Na tumeona kwamba inatusaidia kurahisisha kazi. Labda madam, kwa upande wako wewe, ni zipi hasara za matumizi za akili bandia ambazo aidha wanafunzi wanatumia au watu wengine katika jamii ambayo inatuzunguka?
Kusema kweli, according to my understanding, AI ina hasara kuliko faida, kwa sababu depending on our countries, East Africa huku African countries, developing countries wanaita, sisi tukitegemea sana AI kutakuwa kuna under development especially kwa individuals, kwa sababu kunakuwa kuna lack of nini, of employment. Watu wengi wa Tanzania tunategemea kipato kwa kuajiriwa, na sasa Mtanzania kujiajiri au mtu yoyote wa Afrika kujiajiri inakuwa ni changamoto, kwa sababu pia ni tunakosa upeo wa kufikiria. Kwa hiyo tunategemea wengi, tunategemea tukisoma tukimaliza tunaenda kuajiriwa. Sasa wakaanza kuleta hizi vitu vya AI, itakuwa ni changamoto kwa sababu AI itakuwa anafanya kazi, sisi tutakuwa tumekaa bila kulipa. It's one of the disadvantages. Pia kuna dependence, yani wanafunzi au wafanyakazi wanakuwa dependence kwa AI, wanakuwa hawawezi kufikiria kwa kina, kwa sababu wanajua kabisa I cannot think kwa sababu kuna AI atanisaidia. Kwa hiyo those are disadvantages according to me.
Na umesema kwamba matumizi ya AI inaweza kapelekea watu kukosa ubunifu wa kufikiri kwa undani sana, especially kwa kizazi hiki ya, tukizungumzia vijana wa kizazi hiki ambao wanachipukia sana katika mambo mazima ya teknolojia. Kwa sababu ya matumizi ya akili bandia inasababisha wao kuwa na upeo mdogo sana katika kufikiria, kwa sababu wanaamini kwamba kama kuna problem yoyote ya kutafuta idea naingia kule. Na pengine labda tuzungumzie kwenye swala zima la content creators ambao wanatamba sana katika nchi ya Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania.
Namna gani wanatumia hizi AI kuhakikisha kwamba wanatengeneza hizo content? Hatuoni kama tunapunguza ule ufanisi wao wa kutengeneza content ambazo zinakuwa zinaleta ubunifu na kuwafanya watu wawe makini sana katika nchi ya Tanzania na nchi nyingine jirani?
AI inaweza ikasaidia katika pande nyingi, hata kwa ma content creator. Kuna muda kama msanii unakosa ideas. Sasa kukosa ideas inabidi utafute inspiration. AI inaweza kukupa inspiration ya ideas tofauti tofauti, si ndio? Lakini pia kwenye kutumia AI inaweza kukusaidia kutengeneza content bora zaidi, kwa sababu inaweza ikakupa tuseme perspective tofauti ambayo wewe usinge kuifikiria kwa haraka, kwa sababu yenyewe inakuwa ina data za kutosha. Kwa hiyo inaweza kukupa perspective tofauti ambayo usingeifikiria. Lakini pia AI kwa upande mwingine ina hasara, kwa sababu tuseme tutakuwa dependent, yani ile ladha ya ubinadamu inapotea, kwa sababu AI yenyewe inajibu kulingana na jinsi ilivyofundishwa, haijibu nje ya kile ilichofundishwa. Kwa hiyo sasa ile touch ya binadamu kuwepo yani inakuwa inapotea. Hiyo pia ndo hasara nyingine ya kuintegrate AI kwenye mambo ya content creation.
Kwa hiyo mnataka mniambie kwamba hii akili bandia inafundishwa, sio kwamba inajua. Ah, eti madam.
Kwa sababu ni artificial intelligence, mimi nahisi inakuwa inadesigniwa kujua mambo mengi. Yaani hiyo ni kama ni kompyuta tu. Yes. Ila kusema inafundishwa, I don't think so kama it's true.
Na vipi brother, kwa mtazamo wako wewe ni vipi?
AI zinafundishwa, ambao kuna kitu wanaitaga machine learning, unakuta wanafundisha AI, na mpaka sasa hivi kuna kitu ambacho hawajakifikia ili iweze ku replace wanadamu ambayo inaitwa General Artificial Intelligence, ambayo ni AI inaweza ikafanya kila kitu. Lakini hizi AI unakuta kwa mfano ChatGPT yenyewe ni large language model ambayo yenyewe ina deal na kitu fulani, na kuna AI kama Sora ambayo ina deal na kutengeneza video, kuna Midjourney ambayo ina deal na kutengeneza poster na picha. Kwa hiyo zile AI zinakuwa zimefundishwa zifanye hivi, zifanye hivi. Ukiangalia kwa mfano hata information ChatGPT inayotoa ni kwamba ni information ambayo imechukua mtandaoni, imejifeed, si ndio? Ndio inakupa jibu. Itachukua kutoka kwenye mawebsite, itachukua kutoka kwenye video mbalimbali za YouTube, ndio inakupa wewe information. Kwa hiyo hizi AI huwa zinafundishwa. Ehe, zinafundishwa.
Okay, ni kwamba kuna program ambazo zinaingiziwa hizi AI ili unapokuwa unaingia kusearch unakuwa ni rahisi kwako kupata taarifa. Lakini sasa tukiangalia kwa the next generation kuanzia miaka 2030, 40 mpaka na 50, je, mnaliona soko la ajira katika nchi hizi za Kiafrika kutokana na maendeleo ya kiteknolojia? Kwa upande wako bro.
Soko la ajira litakuwepo, lakini litakuwepo kwa watu ambao tuseme watakuwa tayari kwenda na wimbi la AI, kwa sababu sasa hivi AI imefikia sehemu unaweza, mfano ChatGPT, unaweza ukapiga naye story kama mtu na sauti inasikika kama mtu kawaida, haisikiki zamani zamani kama roboti. Inaweza ikakusikiliza na ikakujibu. Kwa hiyo inamaanisha mpaka hapo kuanzia tuseme 2030 kuna uwezekano wa AI kuchukua kazi kama za customer service, za masecretary, ita replace watu wengi sana. Kwa hiyo soko la ajira litakuwepo kwa wale ambao tuseme wanajua kuzitumia AI katika benefit yao.
Na madam, upi kwako wewe utakuwa ni mtazamo ambao utakuwa unaleta matokeo makubwa katika kuhakikisha kwamba hawa Tanzania au wanafunzi ambao wanakuja kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au na vyuo vingine kuhakikisha kwamba wanajitengenezea mazingira mazuri ya kuwa na soko la ajira, aidha kujiajiri au kuajiriwa kwa sababu ya mapinduzi makubwa ya teknolojia ukihusisha na swala zima la masuala ya akili bandia?
Honestly, ukiangalia sasa hivi most of people watasema AI it's important, inaturahisishia kazi, lakini deep down AI ni changamoto, ni changamoto kubwa sana, na we should think beyond the line. Yani tusifikiria tu kwa sababu right now ninasoma, mwalimu akitoa kazi nitaenda kwa my AI atanijibu kazi yangu, assignment yangu tena nitapeleka nitapata. We should think beyond the line. We should think down, deep down kwamba inaleta mimi according to me I don't support AI kwa sababu I think kazi za human beings zinatakiwa zifanywe na human beings, kazi za robots and AI zinatakiwa zifanywe na zenye na kazi zake. Kwa hiyo we should not interfere the lines. Human being anatakiwa afanye kazi yake na kazi, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka ubongo, tunatakiwa tufikirie.
Kwa hiyo technology, we appreciate technology, we love technology, lakini honestly inatuspoil sana. Yeah.
Na una kitu gani sasa kuambia hawa Watanzania? Wafanye nini yani cha ni sawa ya tusiruhusu kwamba hii mifumo ya akili bandia ikapita mstari wa kazi za kibinadamu. Nini sasa tuwasaidie hawa Watanzania ili waweze sasa kuweza kuhakikisha kwamba wanakaa kwenye nafasi zao wasizidiwe na mifumo ya akili bandia?
I think hapa AI, it's tusilaumu wa Tanzania, labda tulaumu globalization, kwa sababu Tanzanians have nothing to do with AI. Hiyo ni teknolojia ambayo inaletwa kwetu sisi, we are just receivers, tunaipokea. Kwa hiyo we should just say tunaweza tukaipokea, lakini tusibase sana. Serikali iangalie kwa jicho la tatu ili jambo la kuemploy robots, sijui kuemploy nini. Watanzania tuajiriwe, AI na zenyewe zitabaki tu kwa nafasi yake. Tukihitaji kazi ya ziada tutazitaka, lakini for now the government should provide employment to the job opportunities to the youth and not to the AIs.
Okay, na tukiangalia kwa sasa kama nilivyoongea hapo awali kwamba teknolojia inakuwa kwa spidi sana na kuna hatihati ya kwamba kazi nyingi zikachukuliwa na AI, na ukiangalia mifumo mingi ya uendeshaji wa kimaisha unabadilika. Ukianzia hata kwenye kilimo wanatumia sasa trekta. Itafika wakati kwamba hata trekta utakuta inayoendesha ni AI, si hivyo? Sasa sisi kama Watanzania au kama dunia kwa ujumla na sisi wanafunzi ambao sasa tunatakiwa tulete matokeo kwenye dunia. Kwa mfano wewe Mr. Saito, tukipewa nafasi ya kuwashauri Watanzania na watu wengine ili kuhakikisha kwamba wanabaki kwenye nafasi zao na wasipoteze lile soko la ajira, aidha kujiajiri au kuajiliwa.
Ushauri wangu mimi binafsi ni kwamba hichi kitu cha AI hatuwezi kukizuia kwa sababu tuseme ndo dunia inaelekea huko. Ukiangalia kwa mfano juzi kampuni ya Tesla ime introduce taxi ambazo zinajiendesha. Ukiangalia kampuni kama Google, Samsung, Apple, Microsoft wote wana invest kwenye AI. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tunapoelekea dunia inakuwa ni AI.